Amen. Asifiwe Kristo. Na kusalimu sana uliye nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwema wakati wowote na Yesu ni mwema. Ni asubuhi ingine njema ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia siku ingine ya kuja kumwabudu na kusifu jina lake. Kwa hivyo najua wewe uko mahali ambapo uko nyumbani kwako, may God bless you. Uko kazini kwako, Mungu akubariki sana. Washa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunainua jina lako adhuhuri ya leo tukisema ya kwamba wewe ni Mungu wa kipekee, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wastahili Bwana kuabudiwa, wastahili Bwana kuheshimiwa, wastahili Bwana kuinuliwa, wastahili Bwana kutukuzwa. Jehova, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu aliye na uwezo na nguvu na mamlaka zote ni zako Jehova Jire. Nasema ni asanti kwa sababu ya siku ya leo. Mungu wa Israeli, umetuandalia meza ya neno lako, kwa sababu najua Bwana wa mabwana tunastahili kusikia kutoka kwako Jehova. Tumesikia habari mingi, tumesikia Bwana wa majeshi habari za kuvuja moyo, habari Bwana za kushusha hadhi za watu. Tumesikia mahabari mingi sana inaongewa mabaya, lakini Jehova tunaomba kusikia kutoka kwako siku ya leo Mungu wa Israeli. Ninaomba Bwana ushindi wako na utukufu wako ukaweza kusimama Ebeneza. Shuka Bwana, kwa sababu wewe ni kimbilio na tegemeo. Unaweza yote Bwana wa majeshi. Nenea hali zetu, nenea maisha yetu, nenea yeyote ananiangalia kwa hii mitandao Jehova, katika jina la Yesu. Kuna mtu ataniangalia kupitia kwa Facebook, kupitia kwa YouTube Jehova, wote na waombea Mungu wa majeshi, neema yako na nguvu zako na kibali chako. Ukawakumbuke Mungu wa majeshi, ukawapiganie na ukawashindanie Mungu. Waliyelemewa ukawainue, waliyewekwa chini Bwana ukainue hali zao. Ni wewe Bwana kupitia kwa Nabii Samueli, neno linasema ya kwamba unainua masikini kutoka kwa mavumbi, unawaketisha pamoja na wafalme. Mungu wa majeshi, naomba Bwana ukainue watoto wako kwa kipindi hiki kigumu Jehova, ukawainue, ukawatetee, ukawapiganie, ukawafungulie njia na milango yao, ukaingia kwa biashara zao, kazi za mikono yao Jehova, ikawe Bwana wa majeshi ya baraka, ikawe Bwana wa majeshi ya kuzaa matunda mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Tumekataa kulemewa.
Tumekataa kwenda chini, tumekataa kudhoofika, tumekataa Bwana wa majeshi aibu katika jina la Yesu Kristo. Roho yote ya kipepo ya kuashiriwa na shetani ya kuleta frustrations kwa biashara, kwa ndoa, kwa maisha, Baba tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukashuke na mafuta yako Jehova, ingilia Bwana kwa nchi yetu Mungu. Tunaomba Bwana tukakuone Mungu, tunaomba Bwana tukakuone Jehova ukiponya, tukakuone Bwana wa majeshi ukiinua, tukakuone Bwana ukitetea, tukakuone Bwana ukilisha watoto wako kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu. Simama Jehova Jire, kwa sababu wewe ni msingi wetu usiotikika Jehova. Misingi ingine yote inaweza ikabomoka, misingi ingine yote Bwana haina nguvu, lakini wewe Bwana, watakatifu wako wanapokukimbilia wanapata usalama wao, wanapata msaada wao. Siku ya leo Jehova, naomba Mungu ukashuka na mafuta yako na nguvu zako. Yeyote atasikiliza ujumbe Mungu, usiwe tu ni ujumbe unapita, uwe ni ujumbe unaleta manufaa, uwe ni ujumbe unaleta matunda kwake kwa jina la Yesu. Ongeresha hii roho Bwana iliyofinyika, ongeresha hii roho iliyo Bwana iliyofika mwisho Jehova. Ongea hii roho Bwana ambayo inapitia kwa hali chungu ya magonjwa na maradhi, tuongereshe Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu Jehova. Naita madhabahu takatifu ya damu ya Yesu ikanisuguke, malaika wa mbinguni wanisuguke, neema ya kiti cha enzi ikashuke kwa jina la Yesu Kristo. Nimeshusha roho ya mwili na damu, naomba Roho wako Mtakatifu ashukue ushukani kuanzia dakika ya sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ashiria neema yako Bwana, wakumbuke watoto wako kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Onekana Jehova kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Leo ninataka kukuletea ujumbe wa Bwana na Mungu akubariki sana. Wewe huwa unatufuata kwa hii mitandao, may God bless you. Wewe ambao unashiriki nasi kwenye neno la Bwana, Mungu akubariki sana, Mungu akutende mambo mazuri kabisa. Matthew 17 tunaanza mstari wake ni wa 24 na utabarikiwa sana na Mungu. Na kichwa cha ujumbe wangu wa siku ya leo ni shilingi iliyo kwenye mdomo wa samaki. Na Mungu atakubariki sana, Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Biblia inasema hivi, Matthew ama Mathayo 17:24, hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. 25 inasema, naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Petro Simeon? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? 26. Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo wana wako huru. 27. Lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe doana ama doano, ukatoe samaki yule azukaye kwanza na kuifubua mdomo wake, utaona shekeli. Uishukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hilo ndio neno ambalo tunashiriki siku ya leo, na najua Mwenyezi Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri sana. Nimekwambia kichwa cha ujumbe huu ni shilingi iliyo ndani ya mdomo wa samaki, na najua utaelewa tukiendelea, na Mungu atakubariki sana na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Ulikuwa ni wakati ambapo watoza ushuru ama watoza kodi walikuwa wanazunguka wakiitisha watu ushuru wakati ule kule Kapernaumu. Na wakati walipofika kwa mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Petro, alikuwa na Yesu, wakaenda wakamuuliza, je, kwani mwalimu ama ule Yesu hakuwa anatoa ama analipa ile kodi, ile nusu ilikuwa inalipwa? Walikuwa wanalipa nusu shekeli kwa kila mtu. So wakati walifika kwa Petro, ikawa ni wakati ambapo wamefika kwa huyu mtumishi wa Mungu Petro, na ukumbuke hawa watu hawana pesa. Ukumbuke wakati huu Yesu alikuwa na safari kwa njia za miujiza. Hakuwa anafanya kazi, alikuwa ameachana ile ya fundi wa bao, sasa alikuwa anatumikia Mungu. Na wakati walifika kwa Petro wakamuuliza, je, kwani nyinyi na Yesu hamukuwa mnatoa ile kodi nusu shekeli watu ambao wanatoa, watu wengine wanatoa?
Lakini Petro akawaambia kwamba Yesu hutoa hiyo shekeli, hiyo nusu shekeli. Na wakati Yesu alipoingia pale akakuta Simon Peter, akamuuliza hii swali. Wale ambao wanasema watu watoe hii kodi, huwa wanakodisha kwa sababu ya wana wao ama kwa wageni? Naye Petro akajibu kwa haraka akamwambia ni kwa wageni. Basi akamuulisha Petro, akamwambia, akamtuma kule kwa ule baharini, akamwambia ende utupe ndoano yako pale, na samaki ule wa kwanza atakayeshikwa na hiyo ndoano umtoe, umfungue mdomo, na ukishamfungua mdomo, ndani ya ule samaki kwa mdomo utapata shekeli, uende ulipe kodi. Na ujumbe wangu huo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo nakuletea katika jina la Yesu Kristo, na najua Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri, ya kwamba enda utupe ndoano na samaki utakaopata wa kwanza shekeli utapata katika ndani ya samaki. Mimi nataka nikuandalie madhabahu mzuri ama platform mzuri ya hili neno, nikwambie baharini kuna kuwaga na misukosuko. Nikwambie baharini kuna wakati bahari hushafuka. Kuna wakati bahari unakuta ya kwamba kuna samaki wengine ambao wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Kwa bahari unakutaka kuna wakati misukosuko na mawimbi inakuja mikali sana, inawibisha wibisha hata kule chini ya bahari, kule deep sea. Lakini ujue kitu kimoja, wakati Yesu aliambia Petro aende ukaangalia ule samaki utashika wa kwanza, Petro hakuwa anajua ule samaki atashika wa kwanza atakuwa wa aina gani. Hakuwa anajua atakuwa anatoka pande gani ya bahari. Lakini Yesu alimwambia tu neno moja ya kwamba kule utaenda utupe ndoano yako, samaki wa kwanza kutega, huyo samaki ndiye amebeba shekeli yetu ya kulipa kodi. Na ndio nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu Kristo. Kuna neno nasikia likihimizika ndani ya moyo wangu ya kwamba sisi si wakati wa kukufa moyo, ni wakati wa kutupa neti zetu, ni wakati wa kutumainia Mungu, ni wakati wa kuangalia vile na kusikiliza vile neno la Mungu linasema. Huu ni wakati wa kusurvive na neema ya Mungu. Na Mungu atakubariki sana, Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Najua Simoni Petro alishanganyikiwa na ile neno, lakini halikumsumbua sana kwa sababu alikuwa ameona Yesu akilisha watu. Alikuwa ameona Yesu akifufua. Alikuwa ameona Yesu akibadilisha maisha. Alikuwa anaona Yesu akipatia watu mikate tano na samaki, watu wengi sana, na wanakula wanashiba. Kwa hivyo wakati Simoni Petro aliambiwa na Yesu, enda baharini. Enda baharini. Na mimi nataka nikuongeleshe wewe, unasema biashara hakuna kitu saa inalete. Nataka nikutume tena na upako wa Bwana kwa hiyo biashara tena. Nikwambie ya kwamba kama Mungu alisema mlango ufunguke, Mungu ako na uwezo wa kutuma wale wanakuja kukuletea baraka kwa hiyo biashara. Nataka nikuongeleshe wewe, ndoa yako unaona ya kwamba ni kama kuisha imeisha, na kutuma tena kwa hiyo ndoa. Ikiwa ni Mwenyezi Mungu aliwashikanisha na akasema hiyo ndoa itasimama, utarudi tena kwa hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Mahali pale ambapo wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatega samaki na hakuna hata mmoja alichokuwa amepata samaki ikiwa na pesa. Sasa Petro anaambiwa na Yesu hivi ya kwamba na kutuma tu kule baharini tena ukaweze kuweka ndoano yako na samaki wa kwanza. Huyu ndio samaki amebeba shekeli yetu ya kulipa kodi. Nataka kulete neno la miujiza kwa maisha yako. Nataka kulete neno litakao kutayarisha kwenye anga ya miujiza. Kule inasemekanaga haiwezekani. Nikwambie ya kwamba kwa Yesu we survive because of his miracles. Ya kwamba tuna survive kwa wakati huu kwa sababu ya njia ya Yesu Kristo. Mimi nataka nikwambie hivi, Petro alikimbia na akakimbia pale baharini vile alikuwa ameagizwa na Yesu. Na wakati aliweka ndoano yake, kumbe ile ndoano, kwa sababu ndoano ilikuwa imeongeleshwa neno na Yesu. Kwa hivyo ule samaki hata kama angekuwa amejificha kule deep sea, lazima upako ule Yesu alikuwa ameongelesha ile ndoano ingevuta ile samaki hata kama iko kule baharini chini. Kuna mamilioni ya samaki, kuna mamilioni ya samaki kwa bahari, lakini kuna mmoja ameongeleshwa kwa ndoano na Yesu Kristo, akaambiwa kuna yule anakuja akiwa wa kwanza, sio wa pili ama wa tatu. Wa kwanza amebeba. Mimi nataka nikuambie hivi katika jina la Yesu. Naongelesha watu wanaona kama wanakufa moyo, watu ambao wanaiba wimbo ati hakuna kazi, hakuna kazi. Nataka nikuambie hivi, Yesu akiongelesha hiyo kazi, hautakuwa unaiba hiyo wimbo, ataubadilisha hiyo wimbo. Wimbo wa kukosa utabadilishwa, wimbo wa kukaukiwa utabadilishwa, wimbo ambao shetani ameletea watu wakati huu. Huu si nyimbo za Wakristo.
Nataka nikuchallenge wewe unaimba wimbo kwa ukiwa katika jina la Yesu. Inua imani yako. Katikati ya bahari kuna masamaki mingi sana. Kuna wengine masamaki wanakulaga masamaki wengine. Kuna dhoruba, bahari inashavuka, lakini samaki yule ambao anakuja kuingia kwa ndoano, Yesu ashamuona akiwa kwa umbali na akatayarisha Simoni Peter akamwambia, huyo samaki sio ati ni kitoweo, lakini amebeba pesa zetu za kulipa kodi. Ninataka nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo, samaki aliyobeba baraka yako ashaamrishwa alete katika jina la Yesu. Haijalishi bahari itashavukaje, haijalishi masamaki mengi sana wanameza, wengine watakuwa wa aina gani, lakini yule amebeba baraka yako, samaki amebeba ndoa yako, samaki amebeba biashara yako, yule samaki amebeba kazi yako, atakushavuke baharini, atasurvive katika jina la Yesu Kristo. Atakufa kabla hajafikisha kile ameamrishwa na Yesu kwa maisha yako. Mimi nataka niongeleshe watu ambao wanaona kama wako chini. Nataka niongeleshe watu waliofutwa kazi. Nataka niongeleshe mtu ako kwa hardware hauzi. Nataka niongeleshe mtu ambaye na nguo ya kwamba hakuna makastoma. Nimetumwa na Bwana Yesu nikwambie hivi ya kwamba kwa kipindi hiki Yesu anatumana samaki aliyebeba yako, lazima atakufikia katika jina la Yesu Kristo. Lazima atafika kwa destiny yako, lazima utamuona. Petro alikuwa anasumbuka mawazo, hatuna pesa. Oh, vile watu wanasumbuka siku ya leo watalipa nyumba na nini? Vile watu wanasumbuka maduka inalipwa na nini? Vile watu wanasumbuka maisha itaendelea namna gani? Lakini Yesu wakati alikuja, alijua Simoni Petro anasumbuka kwa mawazo yake. Alijua Simoni Petro mawazo yake sasa imeanza kupiga kurudi kule kwa samaki, kwenda kutega samaki akaanza kuuza tena. Kwa sababu tumefika wakati wa kulipa kodi na hakuna pesa. Lakini ndio Yesu aweze kuonyesha Simoni Petro ya kwamba yeye ako na nguvu, akamwambia nimekutuma tena kule baharini. Wewe unajua mambo ya bahari Petro, nimekutuma. Pesa yetu imebebwa na samaki. Orinai kontarababuzaya. Nataka nikuongeleshe wewe unaona kama mambo imefika mwisho. Nataka nikuongeleshe wewe kama unaona kama umekufa moyo. Nataka nikuongeleshe wewe unaona ya kwamba mambo haiendelei. Nataka nikuongeleshe wewe ambao unaona ya kwamba kwa maisha yako hakuna kitu kizuri kinazaliwa. Mimi nataka nikuambie hivi katika jina la Yesu, samaki yako inakuja na italete katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kilikuwa kimewekwa ndani ya samaki yako lazima Mungu aweze kukifikisha kwa katika jina la Yesu. Sikia nikwambie hivi, destiny yako iko mikononi mwa Bwana. Kuna mafunzo Yesu alikuwa anataka kufunza Petro ya kwamba hatusurvive kwa sababu ya mawazo yetu, hatusurvive kwa sababu ya jasho kubwa, hatusurvive kwa sababu tumetoka kwa boma ambazo ziko na majina makubwa, lakini tunasurvive kwa neema yake. Mimi nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo, ajiunganishe na Yesu kwa wakati huu. Jiunganishe na Yesu, unganisha mawazo yako kwa Yesu, unganisha biashara yako kwa Yesu, unganisha kazi yako kwa Yesu, unganisha ndoa yako kwa Yesu. Saa hii ndoa, shetani anapiga ndoa kwa sababu hakuna pesa, kwa sababu maisha ya watu wengi imebadilika. Lakini nataka nikuongeleshe, nikwambie hivi siku ya leo ya kwamba hata kama hali inakaa namna hii, samaki yako lazima itaamrishwa. Haijalishi kutakuwa na dhoruba kule baharini, haijalishi kutakuwa na samaki kubwa za kukula wengine, lakini wako hata nyang'anyiwa njiani, wako hata shikwa mateka, wako hata shakuliwa na mtu mwingine. Petro anaambiwa aweke ndoano, the first fish imebeba pesa. Mimi nakuongelesha katika jina la Yesu Kristo, yule ambaye ako na muujiza wako, Mungu aamurishe saa hii alete wakati huu katika jina la Yesu. Asilete after corona, na muamurisha leo katika jina la Yesu. Aliyebeba maisha yako mazuri alete saa hii, aliyebeba muujiza wa pesa alete saa hii, aliyebeba maisha mazuri alete saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Wacha nikwambie hivi, samaki wako lazima aombewe ndio asurvive dhoruba, kwa sababu baharini kuna mamba, baharini kuna samaki wakubwa kama wanaitwa nyangumi. Lakini kama wako ndiye amebeba baraka yako, lazima kwanza ashikiliwe ndiye afikishe. Wacha nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo, gotira makania Thamaki yaku ĩkuĩte kĩ? Gũtiramakania thamaki waku nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, gũtiramakania nĩ kanene kana nĩ kanini. No ndĩrarĩria mũndũ ũraigua kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ thamaki waku nĩ aratũmwo. Nĩ kũrĩ thamaki ũkwarĩrio nĩ Ngai na nĩ akũrehe kĩndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũtũrĩre nĩ ũkinyĩte handũ ũkahana ta ũraregana, ta ũkaha tũiyarĩte nĩ mbara, ta gwagĩte mbeca. No ndĩrenda kwarĩria andũ ndĩmekĩre hinya ndĩmere atĩrĩrĩ, atĩ samaki wako anatumwa na unaambiwa hivi, lazima ataitapika katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie hivi, tareke nyambe njarĩrie andũ arĩa maiguaga mũgambo ta ũyũ ndĩraria wa Kĩngiriki, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gaka ti kahinda ga gũkua ngoro. Simeoni Petero erirwo nĩ Ngai nĩ Jesu atĩrĩrĩ, atĩ ũthiĩ iria-inĩ, ũthiĩ wĩikie ndwano yaku iria-inĩ, thamaki ya mbere ĩrĩa ĩkũnyitwo nĩ ndwano yaku, ĩyo thamaki nĩ ĩtũkuĩire mbeca cia kũrĩha igoti. Ndĩrenda kwarĩria andũ a nyũmba itũ othe ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ othe maiguaga ũguo ndĩraria, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, thamaki yaku no nginya ĩsurvive corona, thamaki yaku no nginya ĩsurvive lockdown, thamaki yaku no nginya ĩsurvive ona nginya mafuriko, thamaki yaku no nginya ĩsurvive maũndũ mothe marĩa mekuo thaa ici, no nginya thamaki yaku ĩmasurvive nĩgetha ĩgũkinyĩrie mũgate waku. Ndĩrenda gũkwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtiramakania makũmbĩ marĩa me bũrũri ũyũ, gũtiramakania makũmbĩ mahana atĩa, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa iria-inĩ kwĩna thamaki ĩgũkuĩire kĩndũ na no nginya ĩgũkinyĩrie ta ũrĩa yakinyĩire Petero. Ndĩramwarĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ, gũtiramakania nĩ outbreak magũka, thamaki yaku no nginya survive outbreak, ndĩninwo nĩ ma outbreak, ndĩninwo nĩ manjari, ndĩninwo nĩ ikuũ cia mĩthemba yothe. Ndĩrenda gũkwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtiramakania thamaki yaku iria-inĩ rĩrĩkũ, no nĩ atĩrĩrĩ, no nginya survive thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, no nginya survive corona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, no nginya survive lockdown thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, gũtiramakania ngoma na andũ ake mehĩtĩire andũ makauga atĩa. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we ndũrĩ ũmwe wa andũ arĩa maraninwo, we ndũrĩ ũmwe wa andũ arĩa marakua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we ndũrĩ ũmwe wa andũ arĩa maiguĩrwo mũtego nĩ ngoma nĩgetha mathire kahinda gaka. We ndũrĩ ũmwe wa andũ arĩa ngoma ĩhĩtĩire atĩ no nginya mathiĩ kaburi. We ndũrĩ ũmwe wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ta thikĩrĩria ngwĩre haha, we wĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu. No ũngĩkorwo wĩ mũrwaru, ndĩrarĩria nginya mũndũ mũrwaru ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ no nginya ũ survive mũrimũ ũcio wĩnaguo, no nginya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndĩrenda warĩrie mũtũrĩre waku ũmũthĩ, ũwĩre no nginya survive. Ona kũngĩkorwo kwĩna mbara inata thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa, no nginya survive mbara ici, no ndiuma thĩinĩ wa kĩhiko. Ona ũngĩkorwo gũtirĩ na customer, no nginya survive thĩinĩ wa ũmũ ũyũ na ngĩe ũhotani, no ndihinga biacara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrakwarĩria ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thamaki Jesu atũmanĩte ũreherwo, mokire na makĩrĩha igoti. Thikĩrĩria ngwĩre ngĩrĩkia, gaka ti kahinda ga gũkua ngoro. Huu sio wakati wa kukufa moyo, huu sio wakati wa kuangalia ati ya kwamba mambo iko namna hii, mambo iko namna hii. Unasimama kwa Mungu, unasema nitasurvive kavyo, nitasurvive corona yote itaniasha, nitasurvive lockdown yote na itaniasha, nitasurvive mambo yale yote shetani ataleta, hata outbreaks na mafuriko, tutasurvive. Washeni waambie, kuweni watu wa moyo gumu. Kaa ngumu wewe, washa kukaa mtu ovyo ovyo hivi unakufa moyo haraka haraka. Kaa ngumu mpendwa, ũrĩa tũtongoretio nĩ njamba na ndahotagwo. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie hivi nikimalizia, kuna kitu kimebebwa inakuja kwako. Naongelesha mtu atabarikiwa na Mungu wakati huu wa corona, ya kwamba wewe si mmoja wale wanaangamia, wewe sio wamoja wale wataandikwa kwa magazeti, wale watu ambao wako wamekufa kwa sababu ya corona. Wewe sio mmoja wale wataandikwa kwa magazeti kwa sababu watakufa kwa sababu ya mafuriko. Wewe si mmoja wale wataandikwa kwa magazeti kwa sababu ya njaa. Wewe si mmoja wale wataandikwa kwa magazeti kwa sababu nyumba zenu mmefungiwa. Na kwambia utasurvive. Kila hali yote itakainuka kwa nchi hii utaisurvive katika jina la Yesu Kristo. Na utatokezea ukiwa hodari, utatokezea ukiwa mtu mwenye nguvu, utatokezea ukiwa mtu ambaye ako na maso za kiroho. Sikia nikwambie, wakati Mungu anataka kutayarisha mtu wake, anamtayarishiaga kule kwa jangwa, kule kwa mambo mazito. Hapo ndio unatayarishagwa na Bwana. Kwa hivyo mimi nakuongelesha nikimalizia nikwambie hivi. Kuna samaki ameamrishwa. Hisho unalilia Mungu. Mungu ashatumana kwa samaki, imeamrishwa ilete. Na utaishika, na ukifungua mdomo baraka yako iko hapo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi kumefungwa, haijalishi corona, haijalishi mafuriko, haijalishi vifo. Mimi nataka nikwambia kwamba utasurvive, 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 na hakuna hata mtoto wako ataingia kwa hiyo kitu ya kumaliza watu katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanajuana na Mungu, hata kama iwe ni ghadhabu ya Mungu, wale wanajuana na Mungu, Mungu huwa anawahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Malaika alitokezea Yosefu akamwambia, hama hapa, hama huku, kwa sababu mfalme anataka kutoa oda ya kuua vijana. Sikia nikwambie hivi, Mungu atalete kitu tu ya kufanya usurvive kwa hali hii. Usikufe moyo wakati huu. Kwanza naongelesha washirika wangu na waambia, huu ndio wakati ule Mungu tunatumikia anastahili kuonekana kwetu. Sisi watu wa kuombaomba, sio si watu wa kupewa pewa, ni watu wa kupeana. Tupeane katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mpaka tushaliji shetani, tumwambie hakuna hali atasimamisha itatuleta chini katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi nakuombea wewe ulio hapo nyumbani, umesikia ujumbe wa Bwana, pengine hujaokoka, rudia ujumbe huu nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo nimekataa dhambi, nitakutumikia Yesu. Wewe uliomba hii ombi, ningependa uwe mtu muombaji na usome Biblia. Kanisa zikikuja kufunguliwa, tafuta kanisa inayohubiri injili ya ukweli na utabarikiwa sana na Bwana. Nataka tuombe kwa sababu ya nchi yetu na utabarikiwa sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu watakatifu, wewe ni Mungu mwaminifu, kimbilio, tegemeo, jawabu, jabali, Mungu wetu na Baba yetu. Hakuna wa kufananishwa na wewe na hakuna wa kulinganishwa na wewe. Asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya ushindi wako Rabi. Pokea sifa Jehova, pokea shukrani zote kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Naombea Mungu wa majeshi watazamaji wangu wote, ukawabariki na ukawainue, ukawatetee na ukawashindanie Mungu wa Israeli. Asante Bwana wa mabwana kwa upendo wako mkuu, sababu ya kutuhifadhi Jehova. Tunajua ugonjwa unaua watu wengi sana nchi za nje, lakini hapa kwetu Jehova umehifadhi watu wengi sana Mungu wa Israeli. Uinuliwe juu sana, uheshimiwe Jehova Jire. Tunaomba neema yako ikazidi kushuka, ukazidi kutufungulia milango na madirisha ya mbinguni. Ukasimame nasi kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Tawala Kristo na utamalaki Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante kwa sababu ya heshima yako, asante kwa sababu ya nguvu zako na ushindi wako. Uinuliwe Bwana na uabudiwe. Naomba hizi biashara Jehova, lete kibali kwa hizi biashara zote za watoto wako Jehova. Lete kibali kwa hizi kazi, lete amani kwa hizi ndoa, lete uwezo wako ufalme kwa hizi nyumba, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Natuma upako wa baraka na miujiza, ukawafungulie njia wale wamekaa sana bila kuuza, na waitishia makastoma Jehova kwa njia nne. Lete makastoma Mungu wa majeshi kwa hizi biashara katika jina la Yesu Kristo. Wale hawana chakula ukawape chakula. Mungu wa majeshi, waliofika mwisho ukawe mwanzo wao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tembelea wajane, tembelea watima. Mungu wa majeshi wakumbuke kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Naomba ushindi, naomba kibali chako, naomba neema yako. Simama Jehova kwa sababu ni Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Amen. Sikia nikwambie nikimalizia hivi ya kwamba samaki aliyekubebea doa, samaki aliyebebea biashara yako, samaki aliyebeba kazi yako, samaki aliyebeba capital ya kuanza kazi, samaki aliyebeba uponyaji, samaki aliyebeba kuinuliwa kwa maisha yako, samaki aliyebeba njia za kwenda ng'ambo, samaki aliyekubebea maisha yako mazuri, lazima atasurvive mambo yote ile ambayo itakuja. Lazima asurvive corona, lazima asurvive lockdown, lazima asurvive curfew, Lazima asurvive mafuriko, lazima asurvive chochote ambao kitatokezea. Yule samaki amekubebea baraka wako, lazima atasurvive hizi changamoto zote. Na ubarikiwe sana Bwana mpaka siku ya Friday. Shalom, shalom, shalom. God bless you so much.